Na tukielekea nchini Tanzania, Tume ya Uchaguzi Zanzibar imefutilia mbali uchaguzi wa Zanzibar kufuatia madai ya udanganyifu. Sofia Mwakio na taarifa kamili.
Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar Jecha Salim Jecha amesema uchaguzi huo utarejelewa tena pale tarehe nyingine itakapotangazwa na tume hiyo. Jecha amesema idadi ya kura zilizopigwa kisiwani Pemba ni kubwa ikilinganishwa na idadi ya wapiga kura waliojisajili. Huku kura zikiendelea kuhesabiwa nchini Tanzania, mgombea wa wadhifa wa urais kwa tiketi ya Chadema Edward Lowassa amelalamika kwa jinsi kura zinavyohesabiwa na akatishia kutotia sahihi makaratasi ya matokeo ya uchaguzi pamoja na kusema kuwa atawaamuru wafuasi wake kuchukua hatua. Kufikia sasa kura za zaidi ya majimbo 100 zimeonyesha kuwa mpeperushaji wa bendera ya chama tawala cha CCM Daktari John Pombe Magufuli bado anaongoza katika uchaguzi huo, huku yule wa upinzani wa chama cha Chadema Edward Lowassa akimfuata. Hata hivyo, matokeo rasmi ya uchaguzi nchini Tanzania yanatarajiwa kutangazwa hapo kesho. Sofia Mwakio, Pwani TV.